Kiungo wa kati wa Chelsea kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, mtazamaji, Eden Hazard ameumia katika kifundo cha mguu wake wa kulia akiwa mazoezini na timu ya taifa. Maafisa wa RBFA wameandika kwenye Twitter kwamba kiungo huyo aliumia na baada ya kupimwa ikabainika alikuwa amevunjika mfupa kidogo. Mchezaji huyo wa miaka 26 umri wake sasa atakosa mechi ya kirafiki ya Ubelgiji dhidi ya Jamhuri ya Czech na mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Estonia tarehe 9 Juni. Hazard alisaidia sana Chelsea kushinda ligi ya Uingereza msimu uliomalizika hivi karibuni ambapo aliwafungia mabao 16 katika mechi 36. Amesalia na miaka 3 katika mkataba wake pale darajani Stamford, lakini pia kuna taarifa ambapo zimekuwa zikimhusisha na kuhamia kwa mabingwa wa Champions League ya Real Madrid. Na taarifa za tanzia, kiungo zamani wa Newcastle Cheick Tiote ameanguka ghafla na kupoteza maisha akiwa mazoezini. Tiote amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 30. Alikuwa mazoezini katika kikosi cha Beijing Enterprises kinachoshiriki ligi daraja la pili. Kiungo huyo raia wa Ivory Coast amejiunga na timu hiyo miezi 4 tu iliyopita. Alikimbizwa hospitalini zikiwa ni juhudi za kuokoa maisha yake, lakini haikuwezekana. Tiote amewahi pia kwa kiungo tegemeo wa timu ya taifa ya Ivory Coast iliyokuwa inaongozwa na Didier Drogba. Tamati ya habari.